Kwa majina naitwa Badi Migomba au Migomba Kuku Farm. Mimi nimeajiriwa, nafanya kazi katika kampuni moja hapa nchini ya taasisi ya fedha. Nimeanza kazi mwaka 2015 mwishoni. Nilianzia makao makuu pale CRDB Azikiwe pale. Kipindi nafanya kazi pale tulikuwa staff madereva tulikuwa kama sikosei, tulikuwa kama 10 hivi au 15. Na katika madereva hao mimi ndo nilikuwa dereva mdogo kabisa kuliko wote. Pale nilimkuta Joseph Fungo, nilimkuta Omari Kilima, nilimkuta Hamisi Kiaratu, nilimkuta Kizito Magani, nilimkuta Eliakunda Mshana, nilimkuta Sylvester Minde, nilimkuta Jumanne Masusu, nilimkuta Alidi Mungasi, nilimkuta Kombo Idi Maswa, nimemkuta Amfrey, nimemkuta Mzelimo, nimemkuta Peter Celestine Sisa, nimemkuta na marehemu Mzee Chungula pale. Nimefanya kazi pale almost mwaka 2015, 2016, pambana pambana pale, lakini yote kwa yote nikasema hapa makao makuu hapa kweli pazuri, hapa safari zipo, lakini sasa hapa mimi ili niweze kufanikiwa katika maisha yangu haya ya kibenki, siwezi kufanya kazi hapa muda wote, nitakuwa sionekani na nitakuwa sijui product za benki. Na ukiangalia ni kweli, kwa fani yetu sisi madereva, dereva ambaye anafanya kazi pool, ambaye yuko makao makuu pale, dereva pool hawezi kujua product za benki, otherwise awe amefanya kazi tawini. Kwa hiyo mimi nikaa nimepambana sana niweze kutoka pale pool niende tawini. Huwezi amini, nilipambana mpaka wenzangu wakawa wananiuliza, hivi Migomba una akili timamu wewe? Why unatoka hapo pool unakwenda branch, unaenda tawini, tawini kule kugumu, tawini hivi. Nikamwambia hapana, acheni mimi niende nikatafute changamoto nyingine. Basi mimi nikaomba pale transfer ya kuhamishiwa tawini. Basi nikahamia tawini. Tawi langu la kwanza kufanya kazi ni CRDB Mbezi Luis mwaka 2016, 2017 pale ndio nilihamia pale CRDB Mbezi Luis pale. Nikawa niko pale nafanya kazi, nikaa nakaa customer service, huduma kwa wateja pale, nikaa najifunza product, jinsi ya kumfungulia mtu akaunti, jinsi ya kumjazisha fomu ya sim benki, tofauti na sasa hivi. Zamani mtu alikuwa akitaka kujiunga sim benki anakuja customer service pale, anakupa namba yake, unaingiza kwenye mfumo, kwenye system, anatumiwa message, unamuunga na sim benki. Kipindi kile ma OTP haya hayapo. Basi nikaa nimejifunza, nikaa nimekaa customer service, nikaa nimejifunza vitu vingi sana sana. Hata kazi ya kuendesha gari pale kipindi niko Mbezi Luis nilikuwa sikagi, nikajifunza mpaka mikopo ya vikundi. Sasa kuna siku nikawa nimetoka, tukawa tumekwenda kuna sehemu kwenda kufungua akaunti za individual za mtu mmoja mmoja zile. Tumetoka kwenda pale mwaka 2017 hiyo maeneo kwa Msuguri pale. Kuna bwana mmoja nikaa natangaza tangaza kwa sababu nilikuwa na speaker ile kama ya tunauza dawa ya mbu, tunauza dawa ya mbu. Nilikuwa na speaker ile. Nikawa nimetoka pale natangaza, jamani njoni mfungue akaunti CRDB, kufungua akaunti lazima uwe na barua ya serikali za mtaa, picha 2 passport size, na barua ya kuomba kufungua akaunti. Tunakufungulia akaunti hapa hapa, tunakupa na kadi. Kweli bwana. Bwana mmoja.